Kama vile nzi waliokufa huharibu na kutoa harufu mbaya katika marhamu au manukato, vivyo hivyo upumbavu kidogo unazidi hekima na heshima. Kuna mambo kadhaa ambayo nataka tuyaangalie kuhusiana na huu mstari, na tutahusanisha pia na maandiko mengine ambayo yanajaribu kutufundisha nini hasa ambacho tunatakiwa tukipate kwenye huu mstari. Ni kipi ambacho tunatakiwa sisi kama waumini tujifunze kutokea kwenye hii Mhubiri. Jambo la kwanza, jua matendo madogo madhara makubwa. Ukisoma katika Wimbo Ulio Bora 2 mstari wa 15, neno la Mungu linasema tuwakamate mbweha wadogo wanaoharibu mizabibu. Kwa hiyo ni mambo madogo madogo, tabia zisizoonekana, mawazo yasiyodhibitiwa, makubaliano ya ndani ya moyo yanaharibu matunda ya ndani ya roho, yani yanaharibu matunda ya roho yetu. Ukisoma pia Wakorinto wa kwanza 5 mstari wa 6 inasema hamjui ya kwamba chachu kidogo huumua donge lote. Kosa dogo la tabia linaweza kuasili ushuhuda wetu wote, huduma yetu, hata furaha yetu pia. Kwa hiyo uongo kidogo tu, hasira ya muda mfupi, ni kujifurahisha kidogo tu, lakini maandiko yanatuonya. Ukisoma hiyo wa Mhubiri, hata nzi mmoja mdogo uharibu manukato mazuri. Kwa hiyo kile kidogo usije ukakichukulia, ile tabia ndogo ambayo imejificha haionekani, yani unasema hii ni kidogo tu, hiyo hiyo tabia ndogo inaharibu, kwa maana ya kwamba inakufanya sio mtu yule tena ambaye tunakutarajia. Lakini pia kitu cha kujifunza ni hatari ya kuzalau upumbavu. Hatari ya kuzalau upumbavu. Ukisoma katika Hesabu sura ya 20 kuanzia mstari wa 10 mpaka 12, hapa utakutana na habari ya Musa. Kwa hiyo hasira ya Musa kwa muda mfupi ilimnyima ile fursa ya kuingia Kanaani. Kuzalau upumbavu maana yake unakuwa na madoa, unakuwa na kitu ambacho kikiangaliwa na kinakuwa ni kizuizi cha wewe kusonga mbele, upumbavu kidogo. Na ukisoma katika Samueli wa pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 7, hapo utakutana na habari ya Uza. Jambo la kujifunza kutokea hapa ni kwamba kuitikia bila kufikiri, kugusa sanduku kulimgharimu maisha kwa sababu ya kutokuheshimu utakatifu wa Mungu. Nia njema hazifuti matendo yasiyokuwa na busara, na matokeo yake hiki kinakuja kukugharimu, yamkini ni maisha kabisa. Jambo jingine la kujifunza ni kwamba tuchague uadilifu kila siku. Ukisoma Mithali 4 mstari wa 23 inatuonya, inatuambia ya kwamba linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Na Wagalatia 6 mstari wa 9 inasema tusiwe wachovu katika kutenda mema. Kwa hiyo si kuepuka upumbavu tu, bali tuchague mema kila siku. Kwa hiyo tulinde upako wetu, tulinde ushuhuda wetu katika mambo madogo madogo ya kila siku. Ukirejelea kwenye mstari wetu kwamba harufu nzuri ya maisha safi, ulimwengu hauhitaji tu watu walio na vipawa, unahitaji waumini ambao tabia zao zinaweza kubeba wito wao. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba fukuza nzi kila siku. Kuna tabia ambazo zinakushinda, jifunze kuzipeleka mbele za Mungu kwa maombi. Zifukuze hizo tabia kwamba Mungu mimi niondolee. Fukuza nzi kila siku. Na nzi mara zote wanaenda sehemu mbaya, wanaenda kwenye mazingira machafu. Kwa maana ya kwamba unapokuwa na nzi, maana yake inaashiria wewe ni mchafu, vinafata uchafu ulionao. Kwa hiyo acha maisha yako yawe manukato mbele za Mungu. Sawa sawa na Wakorinto wa pili sura ya 2 mlango wa 15. Mungu akubariki sana. Kama umejifunza, acha maoni yako hapo chini, unaweza uka comment, na Mungu akubariki. Amen.